Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kuendelea vizuri. Mimi nakwambia tu washabiki zangu na wadau wa ngumi, siku ya tarehe 20 ambapo ni kesho Jumapili, kutokana na ratiba yetu na kapteni wangu Ubwa pamoja na kocha wangu Ayubu Kinyogoli, hatuendi kupigana, tunakwenda kutesti, tunaenda kujaribu makombora.
Bwana, asante sana, kila la heri bana. Kesho uwanja wa Taifa, mabondia ambao wanakuja kupima uzito hivi sasa wanaitwa Swahib Ramadhan Qualifiers Boxing Club Tandika dhidi ya Saidi Uwezo.
Unaona kule kama Korea Kusini kule, kwa yule jamaa kwa kiduku yule, huwa sometimes akikaa sana testi baharini, na mimi kesho na kutesti pale uwanja wa Taifa.
Sahib Ramadhan, Saidi Uwezo.
Ninataka kusema tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe safi, kwa sababu kiukweli nilicheza kiafya sijakuwa vizuri takriban mwezi na tokea zile mechi mbili kidogo kiafya nikawa siko sawa, ila sasa hivi nimejitibia, niko poa, ninamshukuru Mungu na kocha wangu huko anajua.
Sahib Ramadhan ndio huyo hapo ambaye tayari
Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kujaribu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu Watanzania wote tukutane uwanja wa Taifa.
amefika juu.
Mnaompenda Dullah Mbabe tukutane uwanja wa Taifa.
Ameona kocha Bab kutoka Fire wakilisha vyema kwenye champion ya kitaa 2022.
Mnaompenda Dullah Mbabe basi nyumbani kwenu. Wabaki huko huko. Ukija nikikujua kama unipendi na kupiga. Kama hakupendi afie munu.
Wakati huo bondia Mbulo Shafi
Ndugu la mwaka wa kwela utigise. Sabdula asante.
na mpinzani wako mnajiandaa.
Pamoja sana.
Bwana Dante, mambo vipi?
Bwana poa, niambie.
Fresh bwana, unakwenda kupigana na Dullah Mbabe ambaye ametoa kauli pale kwamba anakwenda kujaribu, anakwenda kutesti.
Saidi Uwezo anasema kibarua chake Said Ramadhani kitakuwa ni kizito,
Sasa hii haikutishi kauli kwamba kama amekuingiza kwenye mtego fulani?
sababu sisi ni wenye nguvu zetu.
Jambo la kwanza, sifa yoyote ya mpiganaji hawezi kuogopa mtu, au sio bwana?
Basi hayo yote tutayaona kesho uwanja wa Taifa
Na mimi sifa yangu kwamba sio yeye tu, yaani bondia yoyote wa aina yoyote mwenye kilo yangu anayekaa mbele, basi mimi sifa yangu huaga naizaga naye.
kwenye fainali.
Sina kipingamizi cha kwamba kusema kwamba eti kwa yeye ni nani basi kwamba mtu ukimbie mechi.
Sahib Ramadhani ndio huyo
Hapana, mimi bondia yoyote ambaye anaokaa mbele kaida yangu napigana naye.
ambaye amepanda hivi sasa,
Ndio, kitu gani special ambacho mashabiki watarajie kutoka kwako?
anaenda kuonyesha Watanzania kwamba Temeke ina vipaji, kwamba kuna vijana ambao wanafanya vizuri,
Bwana, kiukweli kwamba namshukuru sana Mungu, kwanza niko fiti. Na alafu bwana kuna mchezo mmoja mzuri sana nimeandaa kwa ajili ya bwana Dullah, kwa sababu mara ya kwanza nilipigana naye kwamba sikuwa fiti sana, au sio bwana?
walikuwa wamezikosa hizi fursa, lakini Smart Team wakishirikiana na Bongo Boxing Safari wakasema sisi ndio tutalisimamia vyema kabisa
Ainipiga KO, au sio bwana? Raundi ya pili sema kwa safari hii nashukuru Mungu nimetrain vizuri na niko vizuri, au sio bwana?
kuhakikisha mabondia hawa wanaonekana kitaifa na kimataifa katika uga wa masumbwi.
Kikubwa kwamba aendelee kwa makini, au sio bwana? Inawezekana kwamba kesho, au sio bwana, inaweza kawa siku yake ya mwisho ya kuacha ngumi.
Bondia Ali Mkwande na James Kibazange mnajiandaa
Kwa nini unasema siku yake ya mwisho wakati mara mnapigana aliweza kukupiga kwa KO?
Ngumi ni mchezo ambao wenye historia na unafuta historia.
kwa ajili ya kuja kupima uzito, lakini wakati huo huo
Ndio sifa ya ngumi.
Ndio, kwa hiyo kesho unaenda kufuta historia.
vijana
Hiyo ndio sifa ya ngumi. Sisi ngumi inajenga na inabomoa vile vile.
Ndio. Cha mwisho cha kuambia wapenzi wa ngumi na wapenzi wanaokufuatilia Dante.
Bwana, ndugu zangu, kwamba kwanza nashukuru sana, asanteni, au sio bwana, wanaoniona, au sio bwana, wanaonisikia, kwamba kesho njooni kwa wingi pale Taifa Indoor, uwanja wa ndani, au sio bwana, mje kushuhudia maajabu mapya, au sio bwana, huu mwaka mpya, na tunajitahidi kufanya mapinduzi katika ngumi.
promota wanahitajika. Ranger Selemani Sumuni wanahitajika hapa.
Kila kitu katika mchezo wa ngumi, au sio bwana, inawezekana.
Bana maneno
Sio yeye tu, mtu yoyote, au sio mimi tu, mtu yoyote kama ukiamua kufanya unafanya na unaweza.
uwezo mchanga, kwa sababu ili vijana yote uwezo
Njooni kesho wanangu, waangalie burudani. Nimeandaa mchezo mzuri na mtafurahi.
inaelekea.
Shukrani.
Asante sana.